Firdaus TV,
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Tuko na maji ya Fatu Jasad. Maji haya yanafanya makubwa sana katika nchi ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania, kuhusiana na masuala mazima ya wale watu ambao wameathiriwa na maradhi tofauti tofauti, maradhi ya kibioloji, maradhi ya kichawi, lakini pia maradhi ambayo yako ndani ya mwili na nje ya mwili. Niko nayo hapa, lakini pia pale ambapo atapatia majibu yangu, basi tutamwachia maji haya ya Fatu Jasad. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa Farida.
Naitwa Farida. Ndio.
Farida, umefunga?
Ndio.
Cha ngapi?
Cha tano.
Cha tano. Wewe uliachia viwili viwili hivi.
Ndio.
Kwa nini?
Sikujipanga mwanzoni.
Kwa nini Ramadhani inahitaji maandalizi ya kujipanga hivi?
Ndio.
Hebu tuambie sasa watu ambao hawajui sasa maandalizi ya kujipanga mwezi mtukufu wa Ramadhani kuukadiria. Hebu niambie tunaanzaje kujipanga nao?
Unajipanga. Kuna wengine hatuna chakula ndani, inabidi tujipange. Kuna kama sisi wanawake siku zetu za hatari haturuhusiwi kufunga. Hivyo yani.
Da Fatuma, nataka nikuulize swali moja tu la dini, na ukilipatia basi maji haya ya Fatu tunakupatia. Dini si umesoma kidogo?
Hapana.
Hujagusa? Hata kusikia sikia kwa watu, lakini natumai umesikia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa akiwa na miaka mingapi? Search, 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 search. Da Farida, search, search, search ije hiyo. Search ije hiyo. Inakuja.
Niambie basi.
Unaomba msaada. Niambie.
Nimesahau. Jamani kuniambieni.
Umesahau? Umesahau?
Ndio.
Unakumbuka swali gani la dini au unakumbuka kitu gani cha dini ambacho ulishawahi kusikia kwa mashehe tofauti tofauti? Hujawahi kusikia pia?
Nasikia. Nasikiaga.
Unasikiaga kipi?
Mambo ya dini kidogo sasa hapo ndo mtihani.
Kuna maradhi ambayo unaumwa katika mwili wako?
Ndio.
Nini?
Tumbo. Ndio. Ndio.
Sawa, mimi nikupatie maji ya Fatu Jasad ambayo yametoka kwa Sheikh Sharifu Firdausi ambayo yana mchanganyiko wa maji saba, lakini pia na ndani yake kuna visomo ambavyo vimesomwa kwa ajili ya maradhi ya watu ambao wameathirika na maradhi ya tumbo, hasa nyinyi akina dada, na maradhi tofauti tofauti. Maji haya utapotumia basi hapo kwa hapo unakuwa umekaa sawa kabisa. Maji haya yanapatikana pale Kongowe kwa Mkorea kwa Sheikh Sharifu Firdausi, lakini sisi tunakupatia maji haya ni bure kabisa. Utapotumia ukiona hali imekaa sawa, basi wewe na faida zako, lakini ukiona bado haijakaa sawa, hebu piga simu kwa kuweza kupatiwa maji mengine ili mpaka jambo likae sawa.
Sawa, nashukuru. Ndio.
Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadri ushawahi kumsikia katika radio, TV?
Namsikiaga. Ndio, anasaidia watu wengi sana.
Ukipata bahati ya kukutana naye, nini ambacho unatamani kumwambia?
Nitamwambia nisaidie. Ndio.
Msaidie. Mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, hivyo ndivyo ambavyo anamalizia kuzungumza Ukhti Farida kwamba akikutana na Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadri kwamba atamuomba tu msaada wa kuweza kusaidiwa na yale ambayo yaliyokuwepo. Nikwambie tu sisi bado tuko hapa tunaendelea kuzungumza na Waislamu ambao wamejitokeza katika maeneo haya. Nipo na Sheikh hapa. Sheikh, tuzungumze kidogo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Heri.
Heri.
Tuigeukie kamera yetu hii hapa. Baba unaitwa nani?
Hamisi Asmani.
Sheikh Asmani.
Hamisi Asmani.
Hamisi. Umefunga
Nimefunga
leo chungu cha ngapi?
leo chungu saa 7.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani ulivyofika kwako umeupokeaje? Lakini pia umepokea fresh?
Shitu. Pokea vizuri tu.
Ibada unagonga sana.
Vizuri sana. Vizuri mno.
Kweli tano zote?
Ala, wewe zungumza tena bwana. 5 zinapigwa.
Kuna mtu ambaye bado hajafunga na mwezi mtukufu wa Ramadhani anasema kwamba mimi nina vidonda vya tumbo. Yaani kila mwezi unapokuja, yeye anakuambia na vidonda vya tumbo. Wewe unamwambiaje?
Huyu afunge tu. Kwa sababu huyu vidonda vya tumbo wengi wanasingizia vidonda vya tumbo, lakini sio kweli. Kwa vidonda vya tumbo wengine wanasingizia tu. Kwa hiyo akiamua kufunga, vidonda vya tumbo vinaondoka. Funga ni dawa.
Sum taswe.
Funga yenyewe ni dawa. Sasa
Sasa kwa nini watu
labda upeo wao tu.
labda
Labda upeo wao tu kutokufahamu.
watu bado hawajajua mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Lakini ukweli wenyewe wafunge. Kifunga unapata afya.
Saumu haisumbui.
Haisumbui.
Hebu tupige kidogo hapa, tupige trot.
Sisi kidogo. Sasa sio umri kidogo ndio umeendelea huu.
Basi inshallah shehe, nikuache katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa na maji ya Fatu Jasad. Ehe, maji haya bana yanatibu hapo kwa hapo kwa maradhi, hasa na huyu viuzee upo, basi utakunywa chupa nusu kwa kupaka mwili mzima asubuhi na jioni. Kwa kuwa umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi utakuwa unakunywa jioni tu baada ya kufutari, basi unakunywa, basi maradhi ambayo yapo katika mwili wako, kama mwili una umaganzi, tumbo, sijui kichwa, basi hapo kwa hapo yatakuwa sawa kabisa. Maji haya ni mchanganyiko wa maji saba, lakini pia amefanyiwa visomo na Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadri, kijana mdogo kabisa mwenye makarama. Maji haya mimi nakupatia.
Sasa si pesa.
Ni bure kabisa.
Kama ni bure mimi.
Ni maji yako kabisa. Haya ni zawadi kabisa hii.
Amina. Mimi
Sisi tumeambiwa bana, kila unapoenda bana tukatoe kwa ajili ya Allah, lakini pia si unafahamu mwezi huu wa kuchuma.
mwezi wa kutoa huu.
Na wewe unatoa?
Ukitoa kuzidishia.
Unatoa?
Kama kipo natoa.
Kama leo sawa.
Kama kipo natoa. Hamna.
Swali langu la mwisho. Mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka au katika ile miezi ya Kiislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa ngapi?
Na kwa fungo tatu sio kitu kama hicho. Fungo tatu.
Fungo tatu.
Ndio.
Una uhakika?
Ndio hivyo.
Hamisi, una uhakika?
Ndio hivyo.
Katika mwezi wa Ramadhani kuna ile Januari, Machi, Februari, sijui lini.
Sasa hii miezi unayotaja wewe ni miezi ambayo ya mambo ambayo ya upande mwingine.
Ya upande. Sasa nakwambia mwezi wa Ramadhani unapokuja unakujaga na mwezi fulani hivi.
Mwezi ndio mwezi wa Ramadhani huo.
Huu mwezi wa ngapi? Mwezi Haya bwana ni mwezi wa 9 katika Uislamu bwana.
Ndio mwezi wa Ramadhani.
Sawa, mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, inshallah. Mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV bana, sisi hivyo ndivyo ambavyo tunamalizana na Sheikh Hamisi akizungumza hivyo. Mimi nikwambie tu Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hiyo sio hali yako, umekwamishwa. Bana, mimi bado niko hapa nazungumza na baadhi ya Waislamu na waumini mbalimbali. Bana, nimekutana na braza wangu hapa Sheikh Maalim. Kama unavyoona katika biashara maalum kabisa ya kuweza kupata kile ambacho amekipata katika riziki yake iliyokuwa bora kabisa. Asalamu alaykum.
Alaykum salaam, hali.
Safi, kheri.
Zahiri bwana.
Umefunga shehe?
Nimefunga.
Unaitwa nani?
Naitwa Amos.
Amos.
Naam.
Amos, mbona kali imekaa hivi?
Limekaa hivi lakini mimi ni Muislamu.
Ni Muislamu. Muislamu kabisa.
Ndio.
Hujasilimishwa?
Sijasilimishwa tu mwenyewe nimependa hivyo yani. Bado sijasilimishwa.
Bado hujasilimishwa.
Yeah.
Lakini unaupenda Uislamu.
Na upenda Uislamu kutokana na mazingira tu yani napenda hivyo yani.
Na naona juu kofia imekutulia. Leo umependeza bro.
Imenitilia ndio. Asante sana kwa
Yaani ukiingia katika Uislamu nakupa sifa mbili tu. Kwanza, cha kwanza utakuwa umetulia katika kofia bora, lakini pia ukitulia na kanzu ambalo umeupiga mwingi.
au sio? Nashukuru sana kwa ndio.
Bana, umefunga, si ndio? Leo chungu cha ngapi?
Leo chungu cha saba.
Cha 7.
Naam.
Kuanzia mwanzo umefunga, si ndio?
Kwa hamna, sianza mwanzo, nimeanza kuanzia siku ya 5.
Umeanza na wale wenzetu wale. Bana, mimi nashindwa kukuuliza maswali yetu huku, lakini nikwambie tu karibu katika Uislamu.
Asante sana kwa
Tafuta jitihada kukutana na shehe ili aweze kukupitisha zaidi. Sio bado hujasilimu?
ndio.
Basi mimi nikwambie katika mwezi huu mtukufu ni vyema kabisa kwa kukutana na shehe akakusilimisha, alafu mambo mengine akawa ya kheri kabisa.
Nashukuru sana kwa hilo.
Bana, mimi nikwambie tu niko na bro hapa, brother Amos, kama ulivyomsikia bana, ndugu yetu ni Muislamu ambaye anatarajiwa kuingia hivi karibuni na anafuatilia sheria zote za dini, na kama ulivyomsikia amefunga leo chungu cha 7 kama kawaida na yuko safi kabisa. Wewe ambaye bado hujafunga unasubiria nini? Mwenzetu kafunga. Nikwambie tu Uislamu kuna raha yake. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nikwambie bado tunazidi kuzungumza na Waislamu ambao wako mitaa ya huku. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu.